Nimeona watu wengi sana wakiongea mambo mingi kulikana na ile kitu nilisema jana kuhusu matamushi ya Secretary General Edwin Sifuna. Mimi nilisema mimi naongea kama Gaucho na kama Mjaluo. Mimi siongei kama mambo ya national leo. Niliongea mambo kama Mjaluo na nilikuwa naongea nini yangu, nilikuwa naongea mind yangu. Naona nilikuwa naongea mind yangu. Ile kitu nataka kusema na bado narudia ni ya kwamba kitu iliniudhi na nikabaki ni respond kwa Sifuna. Sifuna aliongea vizuri. Yes, baba hawako agree mambo ya broad, iko broad based na iko two term. Baba haku agree na Ruto mambo ya two term, aliongea na yeye mambo ya broad based. Yeye angeongea hiyo, lakini kukuja kusema ya kwamba eti yo unaweza ama unaweza toka chama eti kama baba ataendelea eti baba hata kikubali kusupport Ruto utaenda, hiyo ni threat, hiyo ni threat. Na tena kuita wakina Opiyo Wandayi eti ni watu washaisha, ni watu wameenda, ni watu hawana maana katika chama yetu ya ODM boss. Ni kama team ipeane watu loan. Opiyo Wandayi, Joe Oparanya, nani wamepeanwa loan? Ni bado ni players wetu wa ODM. Unasema ya kwamba eti yao ni watu reject na ni watu ovyo. My friend, kwani wewe hiyo ndio kitu iliniuma. Yeye mwenyewe ameleta nini? Wakati wa maandamano mimi nilikuwa nakuwa na Opiyo Wandayi kila saa. Tukianza maandamano hii maandamano ya 2023, nani baba alikuwa anatuma Opiyo Wandayi kwangu kila saa. Leo mtu anasema ya kwamba huyu mtu ni ovyo. My friend, Opiyo Wandayi alishikwa akawekwa ndani, unaona? Yeye aliwekwa ndani, unaona? Lakini yeye aliwekwa ndani, lakini watu wengine hawakuwekwa ndani. Hiyo ni nini hiyo, my friend? So mimi nataka kusema ya kwamba mimi kama Gaucho natoa maoni yangu na nasema ya kwamba hiyo mambo ya kusema unaweza hama, Raila Odinga amemake ODM as party, imemake players, ili make William Ruto. Wakati William Ruto alisema natoka ODM, alitoka na kina Balala, alitoka na kina Duale, watu wakasema ODM imeisha. Haikuisha, imekuwa mpaka leo. Ababu Namwamba alionekana ako strong, aka threaten kutoka, alitoka. Wakati wa Men in Black walienda wakavuruga huko chama ikitaka kuenda, watu wakasema ODM imeisha. ODM bado iko. Ababu Namwamba iliisha mpaka leo, hakuna mtu anaongelea Ababu Namwamba, hakuna mtu anaongelea Najib Balala, hakuna mtu anaongelea Omingo Magara, alikuwa treasurer pia alithreaten kunini, mpaka leo hakuna mtu anaongelea Omingo Magara. Otuoma ambayo ni gavana wa Busia alitoka na karudi, alienda kwanza karibu apotee akarudi. Unaona? ODM imecreate watu wengi, no, the late no, Norman Nyaga wako wapi? So ODM ni Raila na Raila ndio ODM. So mimi nataka kusema ya kwamba ODM bila Raila sio ODM. So wale wanasema ya kwamba ODM ni kama Catholic, ako na ufuasi kama Raila Odinga ako na ufuasi kama Catholic ambao wanafollow yeye. Unaona, watu kama sisi ni disciples, si supporters. Unaona? So mimi nataka kusema mtu kuthreaten ya kwamba anaweza enda, hiyo ni maneno eti ODM inaweza isha. ODM ni Catholic, haita yeye kosa wafuasi, bora Raila Odinga ako hai na bado yuko. Hakuna siku ODM itakosa watu. So mimi nataka kusema pia, nimeona Martha Karua akisema alirudi akasema alipigia Raila Odinga simu na eti Raila Odinga eti aangalie legacy yake kufight ambayo amefight eti isiishe, eti akikaa na Ruto na Ruto ni muuaji. Mimi naomba Martha Karua alikuwa kwa Ramogi. Ramogi ilianzwa 2003, 20 something years leo ndio Martha Karua ameenda Ramogi. Kama unataka kujua kiwango ya ukabila, Martha Karua mwenyewe alisema ya kwamba walikulishwa kiapo eti wasivote Wajaluo. Sasa leo wanataka kusema ya kwamba Raila Odinga nini? Yeye mwenyewe 2007 Raila Odinga alishinda uchaguzi, alikataa kupea Raila Odinga hiyo nini, wakaipisha Kibaki usiku. Kwani hiyo kwa legacy, my friend? Watu wawache kupima akili yetu. Mimi naambia Martha Karua na hiyo team ya kwamba Raila Odinga, sisi kama supporters wa Odinga, mkitaka Raila Odinga mkuje na heshima, mu approach na heshima, mmemfanyia madharau ya kutosha. Na mimi nasema ya kwamba kama mnataka Raila, tunataka tu number one, hakuna mambo ingine. Number one, si eti anakuja kusupport mtu. Number one, kama hakuna, sisi tunabaki. Raila Odinga akituambia tubaki na William Ruto, tutabaki na yeye, na Raila ndiye atatuambia. Na mimi nasema kwamba Raila Odinga pia ni binadamu, watu wake wamesuffer, yeye mwenyewe amesuffer kwa hii nchi, watu hawajaiona. Inamaanisha hiyo kikundi yenyu yote mumetembea na nani na mmetembea na nani, mmetembea na Matiang'i, mmetembea na Gachagua, mmetembea Kalonzo, mmetembea na Natembeya, kumbe bado Raila Odinga ndio umeona anaweza wasaidia. So mkuje na heshima. Na mimi nasema na bado narudia, mimi sina bad blood na Sifuna, but lazima tusemane ukweli. My friend, watu wetu wameumia, watu wetu wamekufa, watu wetu wameshikwa, watu wetu wamefanyiwa mambo mingi.
Lakini watu wajeona hiyo, alafu mnatuambia tena tutoke tu bila kupiga hesabu. Mimi naangalia pia jamii yangu ya Wajaluo, what next kwao. Hiyo ndio kitu naangalia, sina personal na mtu. Na hii story mnatuambia Gen Z, Gen Z, kwani Gen Z ni nini hiyo? Gen Z ni nini? Mnatuambia eti yo mimi niko na support ya Gen Z, Gen Z wananipenda. Gen Z, Raila Odinga kuna Gen Z wengi sana, na mkitaka kujua 2027, mimi nasema ukitaka kutoka, wacha threats. Wewe toka tu, Ruto alitoka, ODM yuko. Balala alitoka, ODM yuko. Ababu Namwamba alitoka, ODM. Omingo Magara alitoka, ODM yuko. ODM ni Raila na Raila ndio ODM, na ODM itaisha siku Raila Odinga hatakuwa, lakini kama bado yuko, bado ODM itaendelea na bado itakuwa. Na mimi nataka kusema ya kwamba, my friend, nyinyi wale wanataka wanaongea mambo ya Gachagua, mungoje arudi tena, lotengeneze maandamano, wachome supermarket zao, wachome vitu zao, waharibu vitu zao. Hiyo sio nini. Sisi nasema ya kwamba this time round pia tumechoka, wacha watu wetu watulie, mambo ya maandamano aturudi. Na kama hiyo ndio inasemekana ya kwamba mimi sijasoma, mimi nimesoma kwa sababu ya Raila Odinga, na mimi mtu naamini Raila Odinga, na mtu anaweza niambia Raila Odinga, unaona? Na Raila Odinga, mtu anasema Raila Odinga anaweza Raila Odinga ni tinga, ndio maana anaitwa tinga. Huyu ni